Tunasisitiza ili tupate zahanati, akina mama wanahangaika kwenda kule kwenye chanjo ili wawe wanakomea hapa karibu, lakini kuna hela zetu zimepigwa. Tuliafikiana kwenye vikao kwamba kila kaya ichange tofali, badala yake zikachangishwa hela zikapigwa tangu mwezi wa 6 mpaka sasa hivi kwenye site hakuna tofali hata moja. Tunaumia wanakijiji wako, muangalie vizuri mwenyekiti huyo, tunaumia sana kwamba ili zahanati yetu iinuke, lakini tangu mwezi wa 6 mpaka sasa hivi hakuna hata mkutano wa kijiji ulioitishwa. Ndio maana hata kama unakumbuka FB, kama jina langu liliona Kaliaya Pius, nilikuwa nikikuhitaji uje huku tuongee na wewe juu ya hawa viongozi wetu wanavyotunyanyasa. Tunanyanyasika mpaka tunajiuliza, hivi Chama cha Mapinduzi ndio kiko hivi au ni ngazi ile ya kata ndio inatunyanyasa sisi? Kwa leo naomba watuambie ukweli, kwa maana tumejitahidi, tumechanga, lakini hela zimepigwa. Hizo taarifa ni za uongo. Tuliwaambia kwamba waende kule wakapige nani sensa, wajue kwamba ni kaya ngapi. Hiyo ripoti mnayokabidhiwa kwamba kaya 380 ni ya tangu mwaka 2020.
Mheshimiwa Mbunge, ni kweli wananchi walijadili kujenga zahanati katika kijiji cha Segese. Walipokaa, sisi ofisi ya kata, baada ya kupitia mpango kazi, tuliruhusu ujenzi uanze, lakini bajeti iliyotengenezwa iligota kila kaya kuchanga shilingi 100,000. Mimi nilienda kwenye mkutano 100,000 kama na 20,000.
Laki moja na zaidi,
Nilikuta huo mgogoro mheshimiwa, nilikataa, nikaambia sitaki kusikia mchango wa shilingi 100,000 kwa mwananchi kwenye mkutano wa hadhara. Kweli si kweli? Tukakataa ya kwamba mchango huu ni mkubwa, na wakati wananchi wanalalamika wakidai ya kwamba mwaka huu ni wa uchaguzi, hawahitaji kuchanga, lakini mimi nikasimama kama mtendaji ya kwamba bajeti ni kubwa, mwananchi ataumia. Kwa hiyo tulichokubaliana kwenye mkutano ule, ile ramani iliyokuja ambayo ilikuwa inapelekea mtu kuchanga shilingi 100,000 tukaamua kuifuta. Tukarudi wilayani, mheshimiwa akafuata ramani nyingine akaenda kuileta. Ramani ile ilipokuja, tulipoipigia hesabu ikaja shilingi 45,000 kulingana na idadi ya kaya ambazo wamepitisha wao. Bado mchango ni mkubwa. Nikaita serikali ya kijiji nikawaambia na kwamba ramani hii iliyokuja ya pili bado ni kubwa. Nikatoa uzoefu wangu mheshimiwa, nikiwa kata ya Chela tumejenga zahanati ambazo watu walikuwa wanachanga mchango wa uzidi shilingi 20,000. Tumejenga Buyagu, tumejenga Nundu, tumejenga Itinde, Chela, Uchambaga na Jomu. Nikatoa ushauri tutumie ramani hizo ndogo, lakini bado ofisi ya injinia ilimwekea ramani tena mheshimiwa ambayo ilikuwa ina shilingi 45,000. Kwa hiyo mimi kama mtendaji wa kata bado nakataa, kiwango cha mchango ni kubwa, shilingi 45,000. Uwezo wa wananchi ni mdogo. Kwa hiyo tukawa tumesimama hapo, na siku hiyo wakati mkutano tunaahirisha, tukaulizana hizi hela zilizochangwa zifanye kazi gani? Tunakumbuka nikasema hivi, tutakapokuja kurudi na jibu, hizi hela ambazo zimechangwa zisomwe zimechangwa shilingi ngapi, halafu toe maamuzi tufanye kazi gani. Lakini ujenzi wa zahanati tumeusimamisha mheshimiwa.
Tulikuwa tunaipataje ramani? Kwa nini tulikuwa tunafuatia ramani? Kwanza ramani kubwa, kwa nini waliikataa? Hakukuwepo na mkutano. Lakini bado ile ramani ndogo ya milioni ya 45,000 hapakuwepo na mkutano. Si lazima uwepo mkutano kwanza wa kuambia kuna moja mbili tatu. Sasa wanasema hakuna tu, au ni maandalizi tu ya uchaguzi wa mwenyekiti na ndio lengo hasa. Ndiko tunakokwenda. Mwenyekiti hafai, hataka hata watusaidie jamani. Kata gani ambayo inayofanya mikutano kama kata Segese? Kata gani yenye miradi kama Segese?
Hela ambayo imechangwa ambayo ametaja mtendaji hapa iko benki na iko salama.
Mbunge wa jimbo la Msalala Idd Kassim Iddi ameagiza uongozi wa kijiji hicho chini ya mtendaji na mwenyekiti wa kijiji kuitisha mkutano wa hadhara kwa wananchi hao, ambapo mapato na matumizi ya fedha zilizochangwa yataweza kuwa wazi ili kuondoa sitofahamu iliyopo kwa sasa.
Sasa niseme yafuatayo. Nimeona hapa kuna changamoto ndogo ndogo, si ndio? Sasa naomba yafuatayo yafanyike. Moja, mtendaji wa kata ambaye ndio mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata na mwenyekiti wake mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Hebu kupitia mtendaji wa kijiji kwa sababu yuko hapa na mwenyekiti wa kijiji, si ndio? Itisheni mkutano mara moja, mkutano wa hadhara ambao utakaosoma mapato na matumizi ya fedha ambazo zimekusanywa, si ndio jamani? Kwa hiyo namba moja. Kwa hiyo tupitie na tujiridhishe. Wenye viti wote wa vitongoji kwenye vitongoji vyenu, leteni taarifa za watu waliokusanywa, waliotoa michango hiyo, na tuiangalie, tuainishe kati ya watu waliotoa michango na fedha iliyokusanywa, ili kila mwananchi aweze kujiridhisha. Toeni kama fedha ziko benki, nendeni mkatoe bank statement. Wakati kwenye mkutano unakisomwa hapa, mkutano wa hadhara, mje na bank statement inayoonyesha kwamba fedha hizo za wananchi ziko kwenye mikono salama. Kwa hiyo ni namba moja. Lakini la pili, ni kweli wananchi wameonyesha wana nia ya kuwa na zahanati, lakini ramani iliyokuja ni ramani kubwa, si ndio jamani? Na hatuwezi kusema tusimame kwa sababu tunahitaji huduma ile. Na sisi viongozi tuliochaguliwa kuhakikisha ya kwamba tunatatua machangamoto hayo. Mimi niombe Mheshimiwa Diwani, katika mfuko wangu sasa mimi wa jimbo, si ndio, nitaidhinisha kiasi cha shilingi milioni 10 ije hapa ili ianze ujenzi wa zahanati hiyo kulingana na nini, na ramani ambayo hiyo iliyokuwa nini, ili kesho na kesho kutwa serikali isije tukaenda kinyume na serikali tukakosa fedha za umaliziaji wa zahanati hiyo kutokana na ramani yao.